Tumekuja kutembelea kituo kimoja cha drafti. Wachezaji draft wengi sana wanaonekana hapa, japokuwa tunaonekana jambo sio kwamba linawekewa sana kipaumbele, lakini watu wengi wameonekana kujitoa na uhai unaonekana kwamba watu wengi sana wajitokeza, wanacheza vijana, wazee. Kwa hiyo tumekuja kujua mambo mengi kutoka kwao kwamba wamejipangaje, wanaitangazaje huu mchezo, wamepanga kufika wapi katika huu mchezo ili kwenda kushindana zaidi kimataifa, tukiachana na michezo mingine. Tupo na mmoja ya kiongozi atajitambulisha, tujue nafasi yake kama uongozi, majina yake na tuendelee na maswali mengine. Saizi.
Nzuri, habari ya kwenu?
Salama kabisa, heshima yako.
Na nzuri, nawashukuru sana kwanza kwa kututembelea. Hii ni heshima kubwa ambayo tunaipata kutoka kwenu. Na umeniomba kujitambulisha. Mimi najulikana kwa jina la Omega Charles. Wengi wananiita kwa jina la Chief Kija. Chief Kija. Hili ndio jina langu. Ni mmoja wa viongozi katika mchezo huu wa drafting hapa Tanzania. Tumekuwa na namna fulani ya kuasisi, tulikuwa na kamati zetu za usajili. Tukafanya usajili na hivi tunavyoongea na wewe mchezo huu sasa ni rasmi tangu tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu tunaoendelea nao, mchezo huu rasmi umesajiliwa. Kwa hiyo sasa hivi tunalo shirikisho la mchezo wa draft Tanzania, lakini sambamba na hilo tunao mikoa takriban 10 ambayo imekwisha sajiliwa hapa nchini Tanzania. Tunaendelea na zoezi la usajili na tunataka haraka iwezekanavyo tuweze kukamilisha mikoa yote 26 plus tuwe tumemaliza usajili wake na nchi nzima tuwe tumekamilisha ili tuweze kuendelea mbele na fursa ambazo zinapatikana kutokana na mchezo huu.
Bwana, hapo hapo kwenye fursa kwanza, na tunatamani kujua kwa sababu tunaona fursa nyingi zinakuwepo, ni wazee wengi sana huwa wanakaa sana kwenye draft kuliko vijana. Kwa hiyo tunatamani kujua fursa kwa vijana huwa zinakuwaje kwaje, maana siku hizi michezo huwa inategemea sana vijana. Kwa tunatamani vijana nao wajue kwamba kwenye draft kuna fursa zao na wao.
Asante sana, swali zuri hilo, swali la udadisi ni zuri sana. Labda nitalijibu kwa kutoa mifano miwili mitatu. Katika nchi za nyingine za zilizoendelea, kwa mfano Russia. Russia wanaocheza mchezo huu wa draft wengi ni wazee, ni watu wazima. Wengi sana wanacheza watu wazima. Hata mashindano ya dunia ukiangalia, yafuatilia katika mitandao ya kijamii utaona Russia washiriki wake wengi wanakuwa ni wazee. Afrika ni tofauti. Katika nchi za Afrika, kwa mfano Tanzania, wachezaji wengi ni vijana na wanaonyesha ushindani mkubwa. Nchi ya Malawi kuna wachezaji vijana tena wadogo kwelikweli ambao ndo wanachipukia na wanaonyesha ushindani mkubwa. Kama Malawi tunaye Chinzewe, amefanya mapinduzi makubwa ya mchezo huu katika Afrika na dunia. Mashindano ya dunia ameweza kuwa mshindi wa pili kwa mwaka jana. Kwa hiyo mchezo huu unapokelewa vizuri na vijana na ni jukumu la shirikisho kuweza kuhamasisha hizi fursa zionekane kwa vijana. Ni jukumu la shirikisho kufanya mchezo huu uweze kupendwa. Kwa hiyo kufanya, na nyinyi mnatusaidia kupitia media kufanya mchezo huu ufike mbali zaidi. Tunaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia michezo. Tunamwona amejitokeza sana katika kusapoti michezo. Mpira miguu ni mfano mzuri. Kuna goli la mama linaitwa. Mama anafanya mengi katika mchezo wa mguu, mipira miguu anafanya mengi katika michezo mbalimbali. Hali kadhalika mchezo wa draft hapa Tanzania kwa sababu umekwisha sajiliwa, tutakwenda kupeleka mbele zaidi, na kwa sababu tunapata ushirikiano mkubwa kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo, na tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka BMT, Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo tunaendelea mbele. Kwa kweli tunapata support kubwa. Hata maafisa michezo wa wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali wamekuwa very much supportive. Kwa hiyo naamini kwamba fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza tutaendelea kuwafikishia wengine, kujenga uelewa, kujenga majifunzo kwa maana wengi waanze kujifunza na kuondoa ile dhana ya kuelezea mchezo huu ni mchezo wa watu wasio na kazi, watu wa hovyo hovyo na kadhalika. Huu mchezo ni wa watu smart, ni watu wenye akili, na watu wasio na akili hawawezi kucheza mchezo huu.
Inasemekana kwamba kama ulivyoongea kwamba mchezo ambao unafanywa kwamba na watu wasiokuwa na kazi, yani hauna kazi unaenda zako kijiweni unacheza draft, maisha mengine yanaendelea. Lakini kama viongozi Mmejipanga vipi kushawishi vijana pamoja na wazazi pia? Yaani mzazi kwamba kijana wake akimwambia mama sasa hivi naenda kucheza draft, mzazi awe tayari kumruhusu mwanaye aende kucheza draft, kwa sababu kama walivyosema inasemekana kwamba ni mchezo ambao watu waliokosa kazi.
Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, napenda uelewe kupitia nyinyi mmekuwa sehemu ya kuuelezea, kufikisha elimu hii kwa wazazi, kwa jamii na jumuiya kwa ujumla. Nataka nikwambie baada ya mchezo kusajiliwa limekuwa ni lengo namba moja kwanza kwa taasisi shirikisho hili kuweza kuelezea, kufundisha, kuupeleka mchezo ukaonekane kwanza huu mchezo ni wa thamani kiasi gani, kwamba kuondoa mchezo si wa kiuni. Sasa hivi kwa mfano tunayo clubs. Hizi club unazoziona hizi zamani mnaita vijiwe na kadhalika, hayo majina si hatuyataki. Tuna hizi zote zimesajiliwa. Sasa hivi ni rasmi. Watu wanakutana, wanasajiliwa, watu wote ambao wanakutana wana majina yao pale, wameorodheshwa, wamesajiliwa. Kwa hiyo sasa hivi hata hamna uuni ambao unaweza kutokea katika sehemu hizi rasmi ambazo zimesajiliwa. Ziko clubs ambazo unaweza nikataja, kwa mfano hii tulionayo hapa, kuna clubs ya Yombo inaitwa Yombo Arena au unaweza kuita Yombo Reli Club. Tunayo Kizuiani pale Mbagala, na tunazo na klabu nyingine nyingi tofauti tofauti ambazo zimekaribiwa. Hiyo ni katika level ya club. Lakini pia tunao mikoa ambayo imekwisha sajiliwa na management ya mkoa inaweza kuongoza vizuri katika kuendelea kufafanua, kufundisha na kuelezea katika level hilo. Mkumbuke kwamba huu mchezo ni miongoni mwa mchezo ambao baba wa taifa, yani ni michezo yetu ya Tanzania. Sisi kwa Tanzania tunatakiwa tujivunie hii michezo yetu. Na labda nikwambie huu mchezo wa draft ambao style inayochezwa hapa Tanzania ni style tofauti na inayochezwa sehemu nyingi duniani. Kwa sababu style yetu sisi ina aina yake, ina vionjo vyake ambavyo kwa kweli vinaufanya mchezo uwe mzuri zaidi. Wapo wengine wanacheza French style, wapo wanaocheza Chinese, wapo wanaocheza Russian na wapo wanaocheza aina nyingine za mchezo. Lakini wengi bado wanakuwa attracted kuja kucheza wa kwetu, na sisi tunaendelea kujifunza kwao. Kwa hiyo tunao majukumu. Mojawapo ya majukumu ni kuelimisha, kujenga uelewa zaidi kwa jamii, kuwasaidia vijana wadogo wanaokuwa. Kwa mfano chama cha mchezo wa draft kule Arusha walipeleka elimu hii katika vipindi vya michezo wa shuleni. Kwa hiyo kule shuleni wanaweza kupata elimu kuanzia ngazi ndogo, na kwa kitaifa kutakuwa na mashindano ya watoto katika level tofauti tofauti mpaka under 17, under 21. Kunakuwa na mashindano ya wanawake, nadhani mmeshuhudia, tulikuwa nayo hapo katikati na itaendelea kuwepo, na kutakuwa na mashindano ya vijana na ya watu wazima. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi kwamba elimu itaendelea taratibu, kwa sababu mwaka huu ndo tumesajili na tunaendelea kupromote. Nadhani watu wataendelea kuelimika tofauti tofauti, na ile mifano inayotolewa kwamba mchezo wa draft bwana hivi na hivi, hapana. Hiyo dhana itaondoka taratibu kwenye vichwa vya watu, na mchezo utakuwa ni miongoni mwa michezo inayoheshimika, na hata wakati mwingine tutakuja kuhojiana katika sehemu nzuri. Kwa mfano sasa hivi tunafanya mashindano makubwa sana katika mahoteli, hatufanyi tena katika maeneo kama haya, maeneo ambayo wanaweza kukuta watu wanakuja wanakaa, waheshimiwa, wabunge, mabalozi na kadhalika, wanakuja wanakaa, tunacheza. Umeona kule Arusha alikuja mbunge wa Arusha, waliandaa mashindano kule na yeye akaja. Unaona Mheshimiwa Tulia Ackson ambao ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandaa mashindano kule na wanakaa wanacheza. Nataka nikwambie kwamba mchezo wa draft unaendelea kuvunja historia na tutaendelea kutengeneza, na ni rai yetu ndani ya miaka 2 tangu tulipousajili mashindano ya dunia kama sio ya Afrika, mojawapo ya mashindano haya yatakuja kuchezwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kumalizia, ugumu upo wapi kwa walimu, nyinyi viongozi? Kwa sababu tofauti ya draft na michezo mingine, mfano mdogo, mchezo wa mpira, mtoto anaweza akazaliwa na kipaji cha mchezo wa mpira. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa hana ugumu mkubwa wa kumwelekeza kwa sababu mtoto mwenyewe ana kipaji. Draft ni mchezo wa kutumia akili sana. Mwalimu anakuwa na ugumu gani wa kumfundisha mtoto mpaka awe fundi kiasi hiko?
Utashi. Utashi peke yake unaweza ukatosha kumfanya mtu ajifunze. Draft, of course hilo swali ni technical sana, lingefaa kumuuliza mkufunzi mzee Mangwelele ambaye mlifanya mahojiano naye hapo kabla. Lakini mimi nitasema mtu anaponia kufanya jambo lolote ataweza. Kwenye nia kuna njia. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna ugumu wowote. Mchezo huu ni wa kutumia akili, ni mchezo ambao una technique na tactics nyingi, lakini ukijibidisha na kufuatilia utaweza kuona. Na labda niseme mchezo huu umekuwa na zawadi kubwa kubwa sana. Msije mkafikiri kuna mashindano mengi yanayoendelea. Kila mwaka kunakuwa na mashindano Karibia mawili matatu ya dunia. Na zawadi za mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na zawadi ambayo ilifika dola 150 hizo, I mean dola mia, yani 150,000, 150,000 kama zawadi za mshindi wa kwanza wa dunia katika mashindano ya Russia. Kwa hiyo msije mkachukulia kwamba ni easy. Wenzetu wa Kenya wameanza hizi kufuatilia muda mrefu, na mara nyingi Kenya wamekuwa chap chap kwenye maeneo haya kwa muda mrefu huko nyuma. Kuna mchezaji mmoja wa Kenya anaitwa Goji. Tulimwalika Mwanza wiki chache zilizopita, alikuwa na katika mashindano ya Mwanza alikuja pale, lakini alifungwa na wachezaji wetu wa Tanzania. Unaweza kuona vipaji vilivyopo Tanzania vilivyo vingi. Alifungwa mechi, alifungwa na watu wanne kama sikosei. Unaona? Kwa hiyo kuna vipaji ndani ya Tanzania lakini havijapewa muda wa kutangazwa. Lakini sasa hivi nashukuru sana TV yenu, TV nyingi nimeona TV za watu wengine wamekuwa wakija wanatufuata katika mashindano yetu mbalimbali, tuna collaborate vizuri. Kwa hiyo napenda kushukuru sana ushirikiano mkubwa kutoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali, taasisi za watu binafsi. Sasa hivi tumepeleka maombi kadha wa kadha ya kupata sponsorship kwa ajili ya mashindano ya uzinduzi wa shirikisho, lakini halikadhalika kufanya mashindano makubwa na mawasiliano yanaendelea. Huenda tutakuwa na mashindano mazuri sana hapo mwakani. Hebu tuwe patient, tuendelee kushirikiana na nawapongeza sana kwa ushirikiano wenu na kuamua leo kututembelea. Kwa kweli na tunafarijika mnapokuja na tunapowasiliana na nyinyi katika namna hii. Asanteni sana na karibuni sana. Mjisikie huru kukaribia kila wakati.
Ulishawahi kuwa mchezaji au mdau?
Mimi nimewahi kuwa mchezaji.
Mchezaji.
Na hata sasa ukiliweka hapa ninacheza.
Tukupe Mangwelele sasa hivi?
Ah, yule ni master mkubwa sana.
Kwa hiyo mwezi
Yule hapana, yule ni master mkubwa, lakini pia ni mchezaji aliyestaafu. Ila leo hata leo wachezaji waliopo wakikaa wacheze na yeye bado panakuwa na hali ngumu, panachimbika sana. Ah, kabisa. Yule ni mtu mchezaji mzuri, ni kipaji cha tofauti. Labda niishie kwa kusema hapo. Mnaweza mkatengeneza mechi fulani huko baadaye. Ni azma yetu kwamba tutakapofanya uzinduzi tutaalika watu kutoka nje ya nchi kwa sababu tutakuwa na variation ya mchezo wa French styles, tutakuwa na Tanzania ya kwetu hii Tanzania styles. Kwa hiyo tutawa invite kwa sababu tunataka tuwaambukize. Hii tunafanya iwe contingency. Wao pia wajifunze mchezo wetu wa Tanzania. Lazima tu promote na wenyewe uweze kupanda. Hatuwezi kupromote kama wao hawatakuja kushiriki. Na kwa sababu kuna fursa mpaka sasa hivi maombi ya kucheza mchezo huu mashindano ya mwaka huu na ya mwakani hajapata bado, kuna nchi kadhaa zinashindanishwa, bado tuna fursa kuomba kama Tanzania kama nchi ili na sisi tuweze kuyafanyia hapa. La tukikosa mwakani basi ni intention yetu kwamba next year, year after next year tuweze kufanya mashindano ya namna hiyo. Kwa hiyo tutafanya kuwaleta wachezaji wengine maarufu katika nchi mbalimbali, watakuja hapa, tutashirikiana nao kama ambavyo Waganda walitualika mwaka jana na wengine walivyotualika miaka ya nyuma. Kwa hiyo niwashukuru sana, tushirikiane katika kutangaza mchezo huu na kwa hakika tutafika mbali. Mchezo huu ni mchezo mzuri, mchezo unaoheshimika, mchezo unaochezwa na watu ambao kidogo wamestaarabika na wala hakuna dhana za namna nyingine ambazo sasa hivi ni rasmi, ni mchezo umesajiliwa. Kwa hiyo nawatia moyo kuwashukuru sana kwamba tuendelee kushirikiana katika kujenga, kuendeleza na kufanya vipaji hivi viweze kuonekana na hata wachezaji wetu wengi waweze kufaidika kutokana na matunda ambayo sasa yataanza kuonekana. Mashindano haya yanayokuja lazima zawadi zake zitaanza kuanzia kwenye gari kwenda mbele kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili na kuendelea. Hatutarudi tena katika ile, na kama mnajua mwaka kuanzia miaka miwili mitatu iliyopita kumekuwa na faida kubwa sana, kwa sababu zawadi ya kwanza kati ya mtu mmoja na mwingine, yani mechi ya man to man, ilifika milioni 5, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa hakuna. Yani zamani ilikuwa timu inashiriki inapambana na timu, yani watu 12 wanapambana na watu wengine 12, lakini kufikia mwaka jana ni mtu mmoja anakaa hapo anacheza na mtu mwingine mmoja, zawadi yako anakula milioni 3, milioni 5. Na hii ni mapinduzi makubwa sana kwa kweli, ni ajira, na nitie moyo watu waweze kupambana, kujifunza zaidi, kujielimisha. Walimu wapo kama ambavyo mnaweza mkafuatilia kwenye YouTube, mnaweza mkafuatilia pia kwenye website ya shirikisho la mchezo wa Draft Tanzania ambayo inaitwa TDF, Tanzania Draught Federation. Unaweza kufuatilia pale, utatupata pia kwenye Facebook, utatupata pia kwenye Instagram. Nafikiri mawasiliano mengine yote yanapatikana kwa mwenyekiti na kadhalika. Kwa hiyo nawashukuru sana, tuendelee kuwasiliana na tuendelee kupeana taarifa Kutokana na kalenda ya mwaka mpya inayokuja ya matukio yote tutaweza kushirikishana na tutawaalika. Karibuni sana.
Asante sana.